Pia hawa ndugu zetu wa TIRA ili kuweza kuwafikia walengwa vizuri, waone namna nzuri na bora kabisa ya kufika kwenye mashina na matawi. Mashina na matawi manake ni maporini, mashambani, vijijini. Haitoshi kuileta hii elimu kwetu mjini, pamoja na kwamba kweli wakulima tunatoka mjini tunakwenda huko, lakini site kwenye kazi ni kule. Wangetengeneza mazingira mazuri ya kufika kule na wakaandaa zile semina na zile darasa kwa wakulima huko huko, ingekuwa bora sana, na huenda lile lengo la taasisi yao na kile ambacho wamekiandaa kwa ajili ya kutulisha wakulima kingepokelewa vizuri sana na kwa mafanikio makubwa.
Kiukweli sisi elimu hii ikiwafikia au ikitufikia mpaka huko vijijini, nadhani tutakomboka kifikra. Tutakwenda kulima kilimo chenye tija tukiamini kwamba hata kama nitawekeza kilimo chenye tija kikubwa, hata kama ikitokea nimepata hasara yoyote, iwe ni ya mafuriko, iwe ni ya ugonjwa katika kilimo hiki cha pamba, kilimo cha mahindi, karanga, basi naamini kwa bima ile nitakayokuwa nimeikata ya kilimo itaniwezesha kupata fidia na kuziba mapengo ambayo nitakuwa nimeyapata kulingana na hasara itakayokuwa imetokea.
Kwa kweli watutembelee ili tunapokuwa tunakutana na majanga hasa mafuriko, maji na nini na mazao kama maharage, nyanya, mahindi yanapokuwa yameharibika, ili tuweze kupata jinsi ya kupata msaada jinsi ya kuweza kufanya kutusaidia.
Mpango wa kuendesha elimu vijijini tunaweza kutumia katika hali tofauti tofauti. Kuna kutumia redio au kutumia redio, njia nyingine ambazo tunaweza tukatoa semina kwenye maeneo hayo, na kila njia ambayo tutahitaji kulingana na watu ambavyo wanapenda wao, tutaweza kushirikiana nao. Wakitualika tutaweza kwenda katika sehemu ambayo inahusika, tutaweza kutoa bima ili watu waweze kufanya nini, kuwafikia. Mkoa wa Katavi, AMCOS ambazo tulishirikiana nazo, AMCOS 17 tuliweza kushirikiana nazo hizo ambazo zina watu takriban 10,000 na wakulima 19,000.